فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, binti ambaye hajaolewa bado amelala usingizini kuamkia siku ya Ramadhani, akahisi usingizini kana kwamba ameingiliwa, na alipoamka akahisi kuna alama za kana kwamba ameingiliwa, lakini hajaolewa. Je, nini hukmu ya somo yake kwa siku hiyo aliyoamka katika hali hiyo? Aljawab, hadha ma yusamma bi al-ihtilam. Jawabu ni kwamba hii ndiyo inaitwa katika lugha ya fiqhi al-ihtilam. Na ihtilam ni hali ya kuona katika usingizi kana kwamba mtu anafanya au anafanyiwa tendo la jimai kwa mujibu wa jinsia yake. Hiyo ni katika miongoni pia mwa alama za kubalighi kwa mtoto wa kiume hata wa kike, pia anaweza kuona katika usingizi wake vile vile. Kwa mujibu wa hadithi iliyopokea na Imam Rabi' bin Habib, mmoja katika wanawake alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal tara almar'atu ma yara ar-rajulu ay fil manam, kwamba yeye Mtume Mwenyezi Mungu, je, mwanamke naye vile vile anaweza kuyaona usingizini kama yale ambayo anayaona mwanaume? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am, wa 'alayha al-ghuslu idha anzalat au idha anzalat al-ma au idha ra'at al-ma. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba naam, kwa maana ndiyo anaweza kuona mwanamke pia yale ambayo anayaona mwanamume katika usingizi wake, na inamwajibikia naye pia kukoga ikiwa atateremsha maji au ikiwa atatokwa na maji, yani manii. Kwa hivyo hukumu ni kwamba ikiwa amekuta athari ya manii imetoka manake, basi huyo atalazimikiwa kukoga na somo yake itakuwa sahihi kwa siku hiyo. Midhali ameota katika usingizi wake hakufanya tendo hali ya kuwa yuko macho wala kwa makusudi, na hilo liko nje uwezo wake, hawezi kulizuia. Liannahu amrun fitriyun tabi'iyun jibiliyun, kwa ni jambo la kimaumbile ambalo hana budi kutokezewa na hilo kwa kuwa halifanyi mwenyewe kwa hiari. Kwa hiyo somo yake ni sahihi, akishamka akoge, aendelee na funga yake kama kawaida, na somo yake ni sahihi. Wallahu ta'ala a'lam.